Bwana, leo bana nimekuja na nasoma comments zenu, nimekuja na content, yani nasoma content ya kusoma comments. Leo nasoma comments zenu. Na kila comments yenye nitaisoma nitaiweka hapa na utaiona vile hawa jamaa wamekuwa wakinitukana kuanzia hiyo video yenye nilipost juzi, hiyo mambo na summertime. I'm very happy. I'm very very happy, my friend. Hmm? So tunaanza comment ya kwanza. Kuna huyu jamaa, tusipoteze muda. Kuna huyu jamaa anamuita Cool Kid. Hiyo hapo. Cool Kid anasemaje? Mtoto wa kiume wewe pia toa vipuli. Ha? Mtoto wa kiume wewe pia toa vipuli. Wafundisha nini hao watoto unaoongelea? Ama ndio kusupport ushoga? Kabla hujaongea kwanza wewe watombwa. Ah ah. Huyu jamaa sema mimi natombwa jamaa. Yaani manze, yani inakuwaje manze mpaka nitukana bro, eh? Nini nishaikuomba bro? Sawa, lakini hakuna shida. So mi so kwamba eti naja hapa naongea na eti nawekea vipuli nini, hapana. Hivi vipuli wenyewe ni mimi swaga zangu. Kila mtu ana swaga zake, hata wewe waweza kuweka kipuli mahali popote penye unataka. Kila mtu ana swaga yake katika maisha, inategemea je, unaichukuliaje ile namna yenye umeona mwenzako amevaa pale, ama unaichukuliaje? Je, unaichukulia kama creativity ama unaichukulia kama ujinga kama hii yenye unaandika kwa mtandao? Na ukiangalia sija, ngoja nitakuangalia kama umepost chochote, maana watu kama sometimes huwa siwezi mtukana, wacha tu ni nyamaze. Tujue content ya pili. No, jamaa anamuita Prezo hash 25, Prezo #254 anasema wewe hujui unachoongea, uza nguo. Okay, mi sijui ninachoongea. Sawa bro, mi sijui ninachoongea, lakini 100% 90 95 95 jamaa walikuwa wananisupport, so big shout out to you guys. I love you very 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 much and appreciate that. So wewe kama hujui, hujafikiria na uangalie ninachoongea ni nini, wewe tulia tu huko kwako na machizi wenzako huko mbonge, lakini mi najua chenye nafanya. Okay, kuna huyu jamaa hapa pia anaitwa nani? Tommy Safaris. Tommy Safaris, good name. Hiyo sauti imelegea fala mmoja, imelenga, oh sorry, hiyo sauti imelenga fala mmoja anajiita Young whatever na ako na ufala huo. Jesus. Mi jamani, mi nikiongea siongelei mtu wala siongelei, unajua katika hii game mi siongelei watu jamaa, mimi silengi mtu. Mi nilikuwa nalenga mapasta na nalenga ma content creators wa Kilifi, wa Malindi, waongee kitu fact. Lakini sasa huyu jamaa yuataka kunipiganisha na huyu jamaa wake hapo anajiita sijui Young nini. Oya, big shout out to you Young whatever, endelea kufanya, continue do your thing. Achana na huyu jamaa Tommy Safari, usinipiganishe na majirani tafadhali. Ah, na content nani, kuna comment ya mwisho hapa. Kuna jamaa anamuita D. I hope D ni mwanamke ama ni msichana hivi, ha? Mwanadada huyo. D anasemaje? Wewe umesuka. Kisha ajui, angalia comment, wewe umesuka nyeke, ajui kusema nywele, wewe umesuka nyeke. Kisha umevaa herini. Heleni jamani, hereni, si helini. Wewe umesuka nywele kisha umevaa hereni. Wewe na Njeri mko na tofauti gani? Okay guys, tuje kwa kusuka nywele. Ona hii. Look at this. This is my like serious. Eh? Sijasuka hapa. Hii ni dread yangu original. This is my original dreads, eh? Alafu tena kuhusu vipuli, inategemea wewe unaichukuliaje hii mada ya mwenzako umemwona amepiga kitu fulani vile. Unaichukuliaje wewe, ha? Usiseme tu vitu negative. Wewe fikiria kwanza before kuja uandike comments, eh? Before kuja kwa comment section, fikiria kwanza. Je, naandika hivi italeta madhara gani? Hmm? Wengine wenzetu wengine tu wasanii, ni vile tu hatujafikia malengo yetu. Wengine tu wasanii, wengine tu watu wakubwa. Kuna maisha yenye tunatamani, wengine ndo maana hatujafikia, ndo maana watu hivi. Ha? Mbona usiuende ukawaambia watu wako juu huko kina Mondi nini, waambie ah, vueni vipuli nini. Huwa mawe mnarusha jamaa, mimi nazidi kula na nazidi kuishi. Na Mungu atatufungulia milango. Ama mawe mnarusha si mazuri, wacheni jamani. Eh, lakini umenitusi. Okay, kuwe na siku njema. Da. Hii noma hii. Hii noma hii.